Mmoja vile Mungu alivyotaka. Hiyo ndiyo ndoa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa moja kwa moja, kumbe Mungu alivyokuwa anaumba mwanzo kabisa, anaumba mtu, aliumba familia. Mungu aliumba nini? Familia. Haya mahusiano ni ya kukamilishana, sio ya kushindana. Kwenye ndoa hakuna cha nani ni wa muhimu, nani sio wa muhimu. Huwa ninasema mwanamume analeta 50 na mwanamume na mwanamke analeta 50, inakuwa 50, sio 100. Mwanamke analeta 100 na mwanamume analeta 100, inakuwa 100, sio 200. Hiyo ndio ndoa. Maana ni moja ongeza moja sio sawasawa na mbili, ni sawasawa na moja. Hiyo ndio ndoa. Kwa hiyo ni mahusiano ya kukamilishana. Haya mahusiano ni mahusiano maalum, sio sawa na ilivyo kaka na dada. Ndio maana wasioelewa huwa wanamtenga na kumsema maneno mengi mwanamke anayeolewa na kaka yao, wale mawifi. Mwanamke anayeolewa na mtoto wake yule mama mkwe, kwa sababu wanakuwa hawajaelewa uhusiano uliopo kati ya mwanamume na mwanamke wanaokuwa katika ndoa una nguvu kuliko uhusiano wa kaka na dada. Sasa mchungaji unazidi. Ndiyo, kwa sababu hata sheria, tungelikuwa na mwanasheria hapa angetusaidia. Mfano yale magonjwa inabidi uwekewe oxygen. Ukiwa katika hali hiyo uko na hangaika, anayeulizwa oxygen tuiondoe, huyu mtu sasa na anateseka, apumzike. Haulizwi baba, haulizwi mama, anaulizwa mke wako, anaulizwa mme wako. Ndio maana ni vizuri kuelewa unaolewa na ninja na akili za ajabu ajabu, au unaolewa na mtu mwenye akili timamu, kwa sababu wanachukulia mume ni mtu wa kipekee sana kwenye maisha yako. Wanachukulia mke ni mtu wa kipekee sana kwenye Sio mahusiano maalum ya kupendana, sio kufanyana watumwa. Ni mahusiano maalum ya kufaidiana. Wote wawili wanafaidi, ndio maana nimesema wanakufaidiana, sio kunyonyana. Unakuta uhusiano mwingine ni kama vile mwanamke analipwa ujira kwa sababu ya huduma anazozitoa kwa huyo mwanamume wake, kuna ujira anaolipa. Tofauti ya kahaba na mtu aliyekuja kununua huduma ya kahaba inakuwa haipo. Ndio sababu nakuta mwanamke mwingine hata kama ana kipato hawezi kwa ajili ya familia ile. Na ndio maana unakuta mwanamke mwingine, huyu mwanamume pengine ana uwezo mkubwa, anakuwa mwanamke anachukua sehemu ya mapato anayaficha ili baadaye amsaidie kaka yake, ili baadaye amsaidie mama yake. Na jana nilisema ni wizi. Tunavyoendelea na somo letu tutakuja kuelewa kwa nini unaitwa wizi. Na humwibii mume wako, unajiibia mwenyewe, kwa sababu mali yote ya mume wako ni mali yako, mali yote ya kwako ni mali ya mmeo. Ile mali mlioanza kuwa nayo toka mnakuwa mume na mke, sheria ndivyo inavyotambua, lakini Mungu anatambua kila kitu ulichonacho. Mwanamke ni chenu wote, kila kitu alichonacho mwanamume ni chenu wote. Hiyo ndiyo ndoa. Biblia ikasema, tulisoma jana, walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuoneana aibu, ikiwa ina maana hakuna siri kati ya hawa wawili. Hii ndio ukiona mapungufu ya hapo, elewa kuna walakini unaotakiwa kutengenezewa nini solution. Na ndio maana hii semina yetu tumeita clinic. Clinic ni huduma ya daktari bingwa kuondoa matatizo ambayo daktari wa kawaida hawezi kuyashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulianza kufanya exposition, exegesis ya sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari mmoja tu wa 18. Na leo nataka tuendelee tuangalie kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nilipokuwa nafanya literature survey, yaani kuangalia watu wengine wanasema nini juu ya somo kama hili, nilikuta mahali kulipokuwa na tafsiri ya neno hili, si vema huyo mtu awe peke yake, likiwa linatumika ya kwamba hazungumzi habari ya upweke. Si vema huyu mtu awe mpweke. Hiyo ndio maana ya hilo neno. Hakusema si vema huyu mtu awe mpweke, ila si vema huyu mtu awe all one, asiwe wote wote ni mmoja. Ni vema huyu mtu wawe wawili. Kwa hiyo hapa tunaona hoja ya kwanza, kumbe Mungu ndiye aliyeanzisha wazo la Adamu kuwa na mke. Ni Mungu ndiye aliyeanzisha wazo la mwanamume kukaa na mwanamke kiunyumba na mwanamke kukaa na mwanamume kiunyumba.
Sio kama dini zilivyotufundisha kwamba hayo mambo yalianza kwa sababu ya anguko. Sio kwamba eti hilo ndilo tunda ambalo lilisababisha Mungu akasirike. Suala la mwanamume kukaa na mke wake na mke kukaa na mwanamume wake kiunyumba sio dhambi originally. Ndivyo Mungu alivyotaka. Unga mkono wako. Na mambo yote yanayohusiana na mahusiano ya mwanamume na mwanamke waliooana kihalali, yote hayo ni mambo yanayofanyika mbele ya macho ya Mungu akiwa Mungu anaridhia. Ndio maana Mungu anakasirika watu wanapochagua kufanya mambo yafuatayo. Uzinifu. Kwa sababu hilo ni tendo nje ya walio katika mduara wa ndoa. Uasherati ni tendo lile lile, lakini nje ya mduara wa ndoa, kati ya watu ambao hawajaoana. Usagaji ni tendo linalofanania kati ya mwanamke na mwanamke. Ukware ni tendo linalofanania lakini kati ya mtu na mtoto wake, mwanamume au mwanamke. Unapokuwa na mtu ambaye ni nduguyo, umemzaa mwenyewe au ni mtoto wa mke wako au ni mtoto wa mume wako au ni mtoto wako mwenyewe. Namfahamu mtu mmoja hapa mjini ameoa mtoto wake wa kwanza ni mke wake. Yaani kama vile nyewe mnavyojua mimi mtoto wangu wa kwanza ni Ruthi, sasa mimi niamue kumwoa Ruthi. Unaona hapa mjini yuko mtu namfahamu. Sasa hiyo Biblia inakataa. Tutasoma haya maneno tukiwa tunatafakari kwa pamoja na kilichoandikwa kwenye Waibrania 13 mstari wa 4. Kwa sababu leo nitatafsiri pia dada ni nani, mama ni nani, na mwanamke mke wa mtu ni nani. Ziko tofauti. Kama ilivyo pia kaka ni tofauti na baba, na baba ni tofauti na mtu mume wa mtu. Kutokujua haya mambo ndio kunakosababisha watu wanaoana wanaachana. Sasa angalia Biblia yako, tutakuwa tunaangalia tukihusianisha kinachosemwa Mwanzo 2:18. Kumbuka wale wengine ambao mkuwepo jana, nimesema semina hii itahusika na mambo matatu. Jambo la kwanza, wale ambao bado hawajaoa na kuolewa waingie kwenye ndoa ambayo haitaleta talaka. Haitatokea talaka ukishaoa au kuolewa. Lengo la ndoa hii ni kuleta majibu kwa wale ambao wameoa na kuolewa lakini kuna masumbufu kidogo, namna ya kuyaondoa matatizo hayo. Lengo la semina hii pia ni kufanya wanandoa walio katika ndoa, ndoa zao ziwe kama ndoa ile ya Eden, vile Mungu alivyokusudia. Sasa angalia Waebrania 13 mstari wa 4. Biblia inasema, nitasoma mwenyewe kwa Kiswahili, tafsiri ya Biblia inayoitwa Swahili Union Version hii tunayoisoma kila siku. Tunasoma hapo. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi, ikimaanisha ndoa si moja kwa moja ni malazi. Watu wengine kwa sababu Kiswahili hamkijui, mnaweza msione tofauti ya neno malazi na maradhi. Maradhi ni magonjwa, lakini malazi ni kitanda. Kwenye Kiingereza Neno lilotumika hapo limetokana na neno la Kiyunani ambalo linamaanisha ngono. Sasa vijana wanapoanza kubalehe, wanaanza kuwa na mhemko. Wanachojua wao kuhusu mwanamke ni ngono. Wanachojua wao kuhusu mwanamume ni ngono. Na wanajiweka kwenye hilo pekee. Hata akiolewa, anaolewa akilini mwake hoja ni ngono. Mwanamume anaoa akilini hoja ni ngono. Wakati ukisoma hilo andiko moja kwa moja linasema ndoa na iheshimiwe na malazi, ikimaanisha ndoa ni jambo kubwa zaidi na malazi ni jambo mojawapo ndani ya ndoa. Ndoa ni jambo kubwa na malazi, kitanda, kulala pamoja mwanamume na mwanamke ni jambo mojawapo ndani ya ndoa. Kwa hiyo ukidhani hilo swala la malazi ni jambo unaloweza kulifanya vyovyote, ndiyo sababu ya watu kuoana siku mbili tatu wanachokana, kwa sababu lengo mahususi la kuoana sio ngono pekee. Wanaoana kwa sababu ya ngono pekee. Nilisema jana, mwanamume tofauti yake na mnyama mwingine wa kiume ni ndogo sana. Tofauti yake ni kwamba yeye ana roho na dhamiri. Hiyo roho na dhamiri anaweza wakati mwingine akaifukia, akaenda kama mnyama, kama ng'ombe, kama mbuzi. Ndio maana mwanamume mwingine amekuwa, ndio kama niliwapa mfano, ameweza kulala na mtoto wake kabisa wa kuzaa. Ndio maana wakina mama wengine wanalala na watoto wao wa kuzaa. Ndio maana kaka na dada wanaweza wakalala pamoja na wakafurahiana tu. Na ninyi mnajua kwamba katika jamii hizi, kama ungepita nchi nzima, ungekuta kuna wengine mpaka wameoana kabisa. Wanaweza wasipate cheti, wanaweza wasipate kibali cha familia, lakini wanakaa pamoja na wamezaa watoto. Kibiolojia tunajua kuna madhara, kuna matatizo kwa wale watakaozaliwa, lakini wenyewe watakuwa wameshakaa pamoja. Sasa kama ukiliweka hilo akilini mwako, hasa wewe mwanamke, unajidanganya sana kuwa na mwanamume kwa sababu tu ya ngono, kwa sababu anaweza kumwona mwanamke mwingine, na mwanamume anapokuwa anavutiwa na mwanamke mwingine, haimaanishi huyo mwingine aliye naye bado sio kwamba eti amemwona hana maana. Na anaweza akavutiwa na wanawake 10, anaweza akavutiwa na wanawake 20. Hivyo ndivyo ulivyo mwili wa mwanamume. Ili hali mwanamke amewekewa kimaumbile na kisaikolojia, hawezi kupenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Hao ni wanawake walioharibika, na kwa maana hiyo sio upendo. Wanajifanya wamependa, lakini wanakuwa hawajapenda.
Kwa nini? Kwa sababu yale mambo yanayohusiana na ngono kwa wanawake ni jambo la moyoni, lakini jambo hilo hilo kwa wanaume, hilo jambo sio la moyoni kivile kama mnavyoona nyie. Kwa hiyo somo langu hapa, ninataka ninyi mabinti ambao bado hamjaolewa, usifanye maamuzi ya kuolewa kwa msingi tu wa ngono. Hata wewe kijana wa kiume usifanye mpango wa kuoa kwa sababu tu ya ngono, kwa sababu swala la ngono lina mambo swala la ndoa lina mambo mengi zaidi ya ngono. Kwa kuwa lina mambo mengi zaidi ya ngono, itafika wakati mtachokana, mtagombana, kwa sababu kitakachokuwa cha muhimu wakati huo sio ngono. Kitakachokuwa cha muhimu wakati huo sio ngono. Wakati huu cha muhimu namna gani tunamwangalia huyu mtoto. Cha muhimu wakati huu tunakula nini. Cha muhimu wakati huu tunalala wapi. Cha muhimu wakati huu naumwa unanitibuje. Na inawezekana kabisa haya mambo ya ngono yakafanyika katika mazingira ambayo upendo haupo. Hilo ndio litakuwa somo la kesho. Kwa hiyo hivi vijana mnavyohemka na kuwa kwenye mambo ya ngono, inawezekana kabisa mnadanganyana. Inawezekana mmoja akawa anapenda mwingine, lakini mwingine akawa hapendi, au wote wawili hawapendani, ila miili yao imewaka, mapenzi yameamshwa, wanataka kutenda tendo hilo, lakini wao wenyewe hawapendani. Ndio maana watu wanaopeana mimba ukiwalazimisha waoane, wakati mwingine hawaji kuweza kukaa pamoja, kwa sababu hawakuwa wanapendana, ila walikuwa na jambo la dakika mbili tatu, walikuwa na jambo la saa moja. Na kwa sababu mwanamume anatembea na kibuyu cha mbegu na mwanamke anatembea na shamba lililolimwa tayari, mbegu inaweza ikaota na mtoto akazaliwa. Lakini watu hawa wawili hawapendani. Kwa hiyo mnapowalazimisha wawe mke na mume, wanaweza wasifanye nini? Wasije kuishi vizuri. Lakini nikisema hivyo simaanishi wanaopeana mimba wote hawapendani. Wako wengine walipendana, ila tu kanuni fulani walikuwa hawazijui. Kwa hiyo wamepeana mimba kabla hawajawa mume na mke, ambayo hiyo nayo ina matatizo. Nitakuja kueleza kwenye somo letu la kesho. Unga mkono wangu, mkono wako, eti mkono wangu tena. Unga mkono wako, sema amina. Jamani, lakini msinune sana, mwe angalau mnatabasamu, mtakuwa mnanisaidia kuzungumza. La sivyo nitakuwa naogopa sema labda haya nayoyaongea hayana maana sana. Lakini kwa sababu mimi nimefanya research, ninajua ninachozungumza, nitaendelea kuzungumza. Na najua usinaweza usinielewe mahali fulani, lakini ukiendelea kunisikiliza utanielewa. Kwa sababu hiyo sote tunashauriwa kuiheshimu ndoa. Tutaiheshimu ndoa namna gani? Somo letu la kesho. Ila leo nataka nizungumze hicho kipengele. Ni Mungu mwenyewe alisema si vema Adamu akae peke yake, awe mmoja. Ninapenda nimwekee mtu wawe wanashirikiana. Kama ni kikombe cha chai, vitakuwa viwili, watakuwa wanakunywa. Kama ni chakula, watakula wakiwa wawili, wametazamana, wanafurahiana. Watakuwa kwenye nyumba moja, lakini ni wawili, wanashirikiana. Kwa hiyo hao watakuwa na ushirika wao, ni wawili. Nataka wawe na ushirika, nataka wawe na uhusiano, na uhusiano huu ni wa kipekee, na uwe ni uhusiano unaoniwakilisha mimi, maana mimi mwenyewe Mungu is a family. There is the Father, the Son, and the Holy Ghost. But it is one God. Na ninyi mme na mke mlioana, Mungu anataka kusiwe na kabisa ufa wowote kati yenu, na uhusiano wenu uakisi namna Mungu alivyo, na uhusiano wenu uakisi namna kanisa lilivyo kwa Yesu. Ndio maana mwanamke anaambiwa mtii mme wako kama kanisa linavyomtii Yesu. Mwanamume naye anaambiwa mpende mke wako kama Yesu anavyolipenda kanisa, mpaka amejitoa. Sasa mwanamume anayempenda mke wake kwa namna Yesu anavyolipenda kanisa, hatakuwa anaona makosa. Makosa yoyote unayoyaona hujampenda, maana upendo unafunika wingi wa dhambi. Hutaona hiyo glasi iliyovunjwa, lakini wengine maneno ni mengi sana kwa sababu ya glasi. Maneno ni mengi sana kwa sababu ya nguo iliyoungua wakati inanyoshwa. Maneno ni mengi sana kwa sababu ya pesa iliyopotea. Maneno ni mengi sana kwa sababu ya ABC. Ni kwa sababu huyu mwanamume anasahau anapaswa kumpenda mke wake, na chanzo cha mahusiano yao kiwe ni hicho, kisiwe ngono. Ngono liwe ni jambo la baadaye, wakati mwanamke anasema asante kwa kunipenda, hilo jambo ndio liweko, lakini lisiwe ndio chanzo. Ndiyo maana kumekuwa na wimbi la talaka hata ndani ya kanisa la Mungu. Sasa nisikilize, turudi kwenye Mwanzo 2:18. Mungu ndiye ambaye alisema, I don't want these people, this Adam to be all in one. Nataka kuwe na cooperation. Nataka kuwe na communion. Hayo ndio Mungu anataka. Na ndio ukitaka kujua adui mkubwa wa ndoa ni choyo na ubinafsi. Olewa na mtu ni milionea, lakini kama ni mchoyo na mbinafsi atakushinda mdada ambaye kaolewa na kaka ambaye hana chochote, lakini hana choyo, hana ubinafsi. Atafurahia ndoa yake. Oa mdada ni mzuri, wa msifu dunia nzima, lakini kama anajijali yeye, ana ubinafsi wake, haoni mahitaji yako, hajali hisia zako, wewe unashindwa na hata yule ambaye inawezekana anaonekana kama vile alioa mdada tu, yupo yupo, labda na mapengo, ana hata nywele, sijui yukoje, watu wanasema huyu mdada sio mzuri, lakini ana furaha. Kwa nini? Choyo na ubinafsi haupo. Hiyo nitaiweka vizuri sana tunavyoendelea, lakini nataka ukaone hapa. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Leo nataka nizungumze upande wa mwanamke anayetolewa kwa baba na mama, anatolewa. Nani anamtoa huyu awe mume, awe mke wa fulani? Ni mwanamke. Ndio huwa wanasema hivyo, anatolewa aende akaolewe. Sasa wanawake wengi hawaelewi hilo jambo. Sio kwamba sitarudi kwa wanaume. Wanawake wengi hawaelewi hilo jambo na maana ya hilo jambo. Ndio sababu kuna talaka, ndio sababu kuna magomvi. Kama nilivyosema toka mwanzo, huyu mwanamume amepewa kazi na Mungu. Kazi yenyewe ni kutawala na kumiliki vyote alivyoviumba Mungu. Ndiyo kazi aliyopewa. Kwa hiyo huyu mtu mwanadamu amekuja duniani sio kukaa, sio kulala, sio kula, sio kuvaa, sio kufanya kazi. Amekuja duniani amtumikie Mungu. Kupitia utumishi wake kwa Mungu, anamwabudu Mungu, anamtumikia Mungu. Maisha yake ni kwa lengo ya kwamba yajibu upande wa Mungu, kumpa nafasi yake kama Mungu. Kwa hiyo huyu mwanamume ni mtu anayemwabudu Mungu, ambaye Mungu ni Bwana juu yake. Katika ile kuwa Bwana juu yake, kazi anayoifanya ni kwa sababu hiyo. Kama amekuwa mhubiri ni kwa sababu hiyo. Kama amekuwa daktari ni kwa sababu hiyo. Kama amekuwa mhasibu ni kwa sababu hiyo. Kama amekuwa mwalimu, kama shemeji yangu Fanikio hapo, ni kwa sababu hiyo. Wewe unafanya nini? Unamtumikia Mungu. Na hiyo kazi hajapewa mwanamke kwanza, amepewa huyu mwanamume. Unga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwanamke unayeolewa ni lazima uyajue maono ya mwanamume huyu, vile alivyo chini ya mamlaka ya Mungu. Unakuja kuwa msaada kwake, unakuwa msaidizi kutimiliza maono aliyopewa na Mungu. Sasa ngono, kupika, kula, kuzaa ni mambo ya baadaye. Kwanza unajua maono yake na umekuja kuwa msaidizi kuhakikisha aliyoitiwa unamsaidia. Hapo ndipo inakuja tofauti ya dada, tofauti ya mama na mwanamke mke wa mtu. Sikiliza kwa makini. Dada ni yeyote tu kwenye familia, na kazi yake ni kama unapika, niletee chumvi, nisaidie kudeki hapo. Hiyo ndio kazi yake. Mama anahusika na kesho ya hao wote wanaomwita mama. A mother is for the future of the family. Lakini huyu dada yeye ni wa kusaidia tu. Kama mama mwenyewe ana mtoto, anaweza kumsaidia kumwosha, kumwogesha, kumpikia, kumlisha. Dada. Lakini huyu ni mwanamke pia. Na mama yeye yupo kwa ajili ya kesho ya hao wanaomwita mama. Lakini Mwanamke ambaye ni mke wa mtu ni kwa ajili ya utumishi wa mwanamume yule kwa Mungu wake. Narudia tena, mwanamke aliyeolewa awe mke wa mtu ni kwa ajili ya kumsaidia mwanamume huyu ayatimilize aliyokuja kufanya duniani. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha wanawake huwa hawana maono? Wanakuja kwenye maono ya waume zao tu? Hapana. Lakini kwa sababu Mungu aliweka mamlaka kwa mwanamume, na Biblia inasema, na jana nilikuonyesha kwamba mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Jamani, mbona mmekaa tu? Unakuwa unatoka kidogo unapata kikombe cha chai pale au kahawa au kokoa na vitu kidogo unakula. Lakini msiende wote kwa mara moja, mnaenda zamu kwa zamu, taratibu taratibu. Sasa mkikaa sana baadaye, ina maana baadaye chai itafika wakati tukishamaliza hautaruhusiwa kunywa chai tena, imefika, umeisha muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe nenda tu unachukua, unaendelea, unamumusa, unafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke naye najua anayo maono, lakini ndio maana Mungu is a matchmaker. Mungu ndiye anayewaweka pamoja wawili, kwa sababu anajua maono ulionayo yatakuja kuwa yana complement, hayaji kucompete. Ni maono yanayokuja kukamilisha maono ya huyo unayeolewa naye. Na ndio sababu maandiko yanakataa aaminie kuolewa na asiyeamini. Sasa wewe umeokoka na unamtumikia Mungu aliye hai, utakuwaje mke utakayekwenda kusaidia maono ya mganga wa kienyeji? Wewe umeokoka na unaleta energy ndani ya familia ile, uje kumsaidia mwanamume awe jambazi. Kitu ambacho wanawake wengi hawaelewi. Mungu aliwapa kitu maalum. Unavyokuja kumkamilisha huyu mume wako, you come with something they call energy. Kuna kitu hatuna namna ya kukitolea maelezo, lakini huwa unampa mwanamume wako, anapata booster ya biashara, anapata booster ya huduma, anapata booster ya siasa, anapata booster ya chochote. Sasa kama umeolewa na jambazi, ile booster ni kwa ajili ya kumfanya akafanya ujambazi vizuri zaidi. Punga mkono wako. Hivi unaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo wewe umekuja kumfanya huyu mwanamume awe na nguvu zaidi kwenye yale anayotakiwa kufanya. Na kama ulimshirikisha Mungu, Mungu hataacha uwe na mtu ambaye maono yenu hayaelewani. Lazima tu maono yako na maono yake yataoana, lakini utajishusha chini yake. Kwa hiyo wewe hapa hujaja kuwa dada wa mume, umekuja kuwa mke wa mtu. Wewe hapa hujaja kuwa mama wa mume, umekuja kuwa mke wa mtu. Utakuwa mama wa watoto wako, lakini sio mama wa mume wako. Wanawake wote wanaokaa na waume zao kama vile kwamba wao ni mama kwa waume zao, hizo ndoa kuna mahali huwa inafika zina stuck na ndoa inakufa. Kama haifi, wanaendelea kuishi alimradi wanaishi.
Mume wako ana mama mmoja tu. Wewe sio mama yake, wewe ni mke wake. Wewe ni mke wake, na mke wake umekuja kuwa msaidizi. Unaleta vitu vya rohoni na vya mwilini kumfanya huyu mwanamume awe vile alivyotakiwa kuwa, afanye na aliyotakiwa kufanya kwa uzuri zaidi. Punga mkono. Sasa ili iwezekane hivyo, lazima yeye awe ndiye mwanzilishi wa kila jambo. Yeye mwanamume ndiye mwanzilishi wa kila jambo, na yeye anakaa na wewe kwa akili, anakuelewesha, ila wewe unakaa naye kwa hisia, unamfeel. Yaani nakosa neno zuri la Kiswahili. Wewe unakaa na mume wako kwa namna ambayo ni ya kumfeel, unamsikia, unamhisi. Yaani kama vile sijui angekuwa maji ningemnywa, angelikuwa hivi, yani sijui nifanyeje, ni kama vile niyeyukie ndani mwake, niwe nakaa ndani mwake tu. Ndivyo wewe ulivyo mwanamke. Punga mkono. Sasa unajirostisha unapokwenda kwa mwanamume huyu ambaye kumbe yeye lengo lake sio kukuoa. Nazungumza nawe binti, unawaza kuolewa, lakini unaenda kwa mtu ambaye yeye wazo lake sio kukuoa. Unakuja vile vile ulivyotakiwa kuwa, lakini kwa mtu ambaye siye. Kwa hiyo utaishia kuwa na mtoto asiye na baba. Utaishia kuwa na hisia zisizokuwa na mwongozo. Mwanamume amekuja kuwa baba baada ya kuwa mmehusiana, lakini sio baba toka mwanzo. Yeye ni kichwa, kwa maana ana maono. Maono tunaenda wapi? Kwa hiyo mwanamke huwa anajitiisha chini ya maono ya huyo aliyempenda, anakuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwa kaka. Kaka naye is just for assistance. Atamwasisti kaka yake kufagia, kupiga pasi, kufua, kufanyaje. Baba is for the future of the children. The future of the children. Lakini yeye ni visioneer, ni mtoa maono wa hayo mahusiano. Mwanamke, usikubali kuolewa na mwanamume usiyejua maono yake. Unajitiisha chini ya mtu ndiyo, lakini ni chini ya maono yake. Hata ulivyokuja kanisani hapa, hujamfuata tu mtu, unamjua ndio, lakini umejitiisha chini ya maono alionayo. Ndiyo yanayolifanya kanisa liwe hivyo lilivyo, na familia ndivyo inavyokuwa. Unajitiisha chini ya maono ya mwanzilishi wa familia ile, baba. Anaitwa baba kwa kuwa ni mwanzilishi wa familia. Anaitwa baba kwa sababu atakuwa mtoaji wa kila kinachohitajika. Ataitwa baba kwa sababu atakuwa mlinzi wa hao wote, kuanzia mke na watoto. Wanapotaka kupata madhara yoyote, yeye ni mlinzi wao. Wanahitaji ada, yeye ni mtoaji wa hiyo ada. Wanahitaji chakula, yeye ni mtoaji wa hicho chakula. Mwanamke ana hofu, ana wasiwasi, yeye ni mlinzi, anamwondolea wasiwasi. Huyu ndiye baba. Lakini mume ni nani? Mume ni mtu anayeyatoa hayo maono. Sasa haya majukumu mawili kuna wakati yanakuja yanamezana, linakuwa ni jukumu moja. Lakini leo nilikuwa nazungumza upande wa mwanamke. Sasa kwa nini kunatokea magomvi? Kwa nini kunatokea masumbufu? Ni pale mwanamke yeye alikuja katika mahusiano haya, yeye akiwaza tu kwamba anakuja kwa ajili ya ngono, anakuja kwa ajili ya kuja kutunzwa, anakuja kwa ajili ya kuja kupewa pesa, anakuja kwa ajili ya kuja kupewa nyumba. Wakati vijana wanaoana hapa kanisani, huwa nawauliza, unaolewa na huyu mtu kwa sababu gani? Niandikie sababu 10. Siku moja huko miaka ya kadhaa ilimepita, dada mmoja alisema, ninaolewa nipate mahali pa kukaa. Sasa kama binti anaolewa ili apate mahali pa kukaa, siku akiwa na pesa zake akajenga nyumba, hiyo ndoa ina maana tena? Akasema ninaolewa nipate mtu wa kunitunza. Siku ukiwa na pesa zako, una mshahara mkubwa, kwa sababu kuna wanawake hapa wengine wana mishahara milioni 2, milioni 3, milioni 1, 700,000. Sasa si zinatosha kunitunza? Ndio maana kuna wengine wao wanasema kazi yangu mimi ni mume wangu, kwa sababu wanadhani mume ni mtunzaji wa anayemletea mahitaji. Ukiwa na fikra hiyo tu, kuna siku hiyo ndoa itakosa maana. Unga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya uelewa sahihi, ndoa zetu zinakuwa na shida. Nje ya uelewa sahihi, ndoa zetu zinapata masumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatakiwa mwanamke aje ndani ya nyumba hii akiwa anaelewa hicho, anakuja kujitiisha chini ya mtu kwenye maono yake. Kwa hiyo ni lazima uyajue maono yake. Huyo mtu yuko chini ya Mungu. Mungu ni Bwana juu ya maisha yake. Kwa hiyo ninapojitiisha chini yake, ninamtumikia Mungu pamoja naye, kwa sababu yeye anamtumikia Mungu na mimi namtumikia Mungu ninavyojitiisha chini yake. Lakini hizi kazi zote ni zake, mimi nimekuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kufanyaje? Kama ambacho Mungu alitaka huyu baba aje afanye duniani ni biashara. Anavyomtumikia Mungu ni kupitia hii biashara, na baadaye anawezesha makanisa. Mimi namwezesha, namsaidia, ninamwombea, namtia moyo na mambo mengine. Kama mke anapata nguvu, anafanya biashara yake. Hivi mnajua wanaume ambao hawakai vizuri na wake zao huwa hawafanikii mambo yao yote. Siku utakapokuwa nazungumza na wanandoa pekee, hiyo hoja nitaiongeza. Maana mwanamke unavokaa naye vizuri ndio uchumi wako unapeta. Unavokaa naye ovyo ovyo, uchumi wako unaharibika, kwa sababu yeye Haongezi ndani mwako mwili wake tu, kuna kitu anachoongeza ndani mwako. Kwa hiyo unapaswa kukaa na mke wako vizuri. Lakini na ninyi wanawake mnatakiwa muwaelewe waume zenu. Wanawake wengine mnakasirika kwenye maeneo ambayo msingekasirika. Hivyo unavyokasirika, elewa Biblia inasema hivi, maombi ya huyo mume wako hayatajibiwa. Maombi sio lazima aseme Mungu Baba kwa jina la Yesu. Anapoweka duka, hayo ni maombi. Nataka pesa zije hapa kwa watu kununua haya mashati, kwa watu kununua hizi chapati, kwa watu kuja kula kwenye huu mgahawa. Hayo ni maombi kwenye ulimwengu wa roho, ni maombi kwenye ulimwengu wa nyama, ni maombi kwa Mungu. Wewe umemkasirikia, una uchungu naye, hiyo biashara haitazaa. Haizai kwa sababu wewe ni wa kiroho umemlaani mmeo. Ila ni kanuni. Sasa hicho nitakizungumza siku ya wanandoa, kwa sababu kuna mambo mengine siwezi kuyazungumza hapa mbele yenu. Lakini uelewe, wewe uliye na mke, kaa na mke wako vizuri. Swala la kukaa na mke wako ni la mwilini na ni la rohoni. Kuna kitu anakuletea cha mwilini na cha rohoni, ndicho kinachofanya ufanikiwe kiroho, ndicho kinachofanya ufanikiwe kimwili, ndicho kinachofanya uwe na afya njema. Huyo mke wako mdharau kwa hasara yako, acha kushirikiana naye kwa hasara yako. Mimi nimeshazungumza wajibu wangu, nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huyu Adamu awe mkamilifu? Walikuwa mume na mke, Mungu akawatenganisha. Sasa imewezekana huyu wa Eva ameshakuja, wewe hukai naye sawasawa. Kwa sababu hukai naye sawasawa, lazima kuna sehemu ya ufahamu wako haitakuwa inakwenda vizuri. Kuna sehemu ya mwili wako hautakuwa unakwenda vizuri. Kuna sehemu ya mipango yako haitakuwa inakwenda vizuri. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alisema. Kwa nini nimeweka msingi zaidi kwa upande huu? Kwa sababu wao wametajwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7, kaeni na wake zenu kwa akili. Nilisome hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata sijui siku 4 nilizoweka zitatosha, kwa sababu yani bado yako mambo mengi sana. Bado mambo mengi sana natakiwa kuyazungumza. Lakini baadhi ya walengwa siwaoni, sijui wameenda wapi, hawaoni umuhimu. Ndio walengwa ndio ni, lakini kwa nawataka na wale vijana wanaobabaika, wanahemka, wanahitaji wapate maelekezo, mihemko yao ikae vizuri. Mbona Biblia yangu inakuwa kama vile sijawahi kuisoma? Natafuta andiko silioni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 unasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Hebu tuseme wote akili. Kwa nini kwa akili? Kwa sababu wanawake wao akili zao wanakuja kuzitumia baadaye. Wana akili sana tu, lakini katika mahusiano ya mwanamume na mwanamke akili zao huwa wanazitumia baadaye sana. Ila wanaume wakati wote wanatumia akili zao. Nilisema jana, wewe mwanamke uliyepata neema ya mume, msikilize mume wako, kwa sababu yeye atakusaidia katika yale mambo nataka uendeshe kwa hisia, na mwisho utakuwa na matatizo.
Fuatisha fikra za mume wako, atakusaidia. Nilitoa mfano ule wa kwamba wanakuja mjini manabii, kumbe ni manabii wa uongo. Wanaume hawaendeshwi na hisia. Ndio maana nabii awe mjanja asiwe mjanja, kuwapata wanaume inahitaji muda, kwa maana akili zao mpaka zije zifike zinakubali. Wanataka uthibitisho wa vitu vingi. Lakini mwanamke anajisikia tu, yani nabii wa Bwana ametokea mjini, yani anavyotabiri jamani, miujiza inavyotokea, ni hisia ya moyo wake. Kwa anaweza akatekwa. Lakini kama unakaa na mume, msikilize, atakwambia hapana, leo wala kwanza tusiende. Sasa mbona mimi simuelewi? Msikilize. Lakini wanawake wengi huwa wana tabia ya kuto kumsikiliza mume. Anapokuwa ameshikwa na jambo, anataka aende. Ndiyo maana Biblia imesema hapa ni kama chombo kidhaifu. Kidhaifu kwa sababu hana nguvu za kawaida. Kidhaifu kwa sababu anaenda kwa hisia. Lakini baadaye atakapokuja kufikiri, bado mwanamke ni mtu mwenye nguvu. Lakini Mungu ameweka hawa wawili wakae pamoja. Mwanamume awe anampa logic mwanamke anayeendeshwa kwa emotions. Huyu anayeendeshwa kwa hisia na feelings aje asaidiwe na huyu anayeendesha maisha yake kwa logic. Logic inasema kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mbona jana ilikuwa hivi? Mimi hapa sielewi. Hiyo ndio logic. Logic ni akili ya kisayansi inayoangalia jambo na kulielewa. Sasa ni kwa nini iko hivi? Baada ya hapa kutatokea nini? Unaweza ukawa na reference, rejea yoyote ya mambo ya jana yanaweza kufanana na hili. Kwa sababu hiyo nalitilia shaka, tungoje kwanza. Hiyo ndio logic, hiyo ni akili. Ingawaje Biblia inasema tuzitegemee akili, lakini bado Biblia imesema tuzitumie. Unga mkono wako. Sasa uliye na mume, mume wako atakusaidia kwenye kipengele cha kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano ya maisha halisi si ni mizuri? Madam, can I give an example? Siku moja hajakubali, lakini ngoja tu nitoe mfano. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana, Ruthi alikuwa bado katoto kadogo. Nafikiri alikuwa miaka 3. Ruthi huyu mnayemwona mtoto wangu wa kwanza alikuwa nafikiri ana miaka 3. Na wakati wote tulikuwa hatukai hapa. Tulikuwa tunakaa pale shule ya Umongo unayoiona ile nyumba hii hapa inayotazamana Umonga na hii nyumba hapa pembeni. Sasa hivi kuna guest house, lakini hii nyumba hapa ndio tulikuwa tunakaa. Sasa Ruthi kumbe ameshaanza kuwa na vitoto vyenzake wamezoeana. Kwa ya asubuhi baada ya kunywa uji na nini, katoka aenda akacheza na wenzake. Nyumba kama ya 3 ya 4 na ina fence, kwa hiyo ameingia ndani. Sasa mama yake anaanza kutafuta Ruthi yuko wapi? Ruthi yuko wapi? Sasa mimi kwanza ninaonekana mbele zake mke wangu kama vile sijajali sana mtoto aonekane. Hilo ndio tatizo kubwa la mume na mke popote. Yaani wanaume wanaonekana kama vile yani hajali hivi, haoni mtoto hayupo. Yaani wewe unaona kawaida tu mtoto hayupo. Natoa mfano waelewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni? Mimi nasema tu mama, huyu mtoto sasa hivi ameshakuwa. Inawezekana akatoka kwenda kucheza, atarudi. We, anakubali. Akajifunga kibwebwe kuhangaika huku na huku. Anaenda naangalia. Sasa mahali kwenyewe utamuona hujajua. Kwa hiyo anaenda labda kule kulikuwa na rafiki yetu mmoja jirani, hayupo. Anaenda huku nako hayupo. Ilichukua muda mrefu, lakini ilipofika saa 6 huyo Ruth anarudi. Taratibu. You see? Kwa hiyo logic of the man imesema huyu mtoto amekuwa siku hizi atakuwa kuna mahali tu atarudi. Umenielewa? Sasa hata kama hakunisikia, lakini ilimuondolea mhemko zaidi. La sivyo angefanya mengi zaidi. Sijui mnaelewa ninachosema? Unga mkono. Kwa hiyo mnayo baraka kuwa na mume, atakuwa anaondoa hiyo mihemko na hofu ambazo ni za kawaida kwa wanawake. Umenielewa? Sasa siku Ruth ameshaanza kusoma shule. Ameanza kusoma shule. Kulikuwa na kashule fulani, mwalimu mmoja ameshatangulia, amefariki. Lakini yule baba alikuwa mtu mzuri sana, mtu mwenye degree ya geography. Alianzisha shule inaitwa Tumaini English Medium. Alitufundishia mtoto huyu na watoto wengine vizuri sana yule baba. Sasa siku moja wakawa wanaenda wapi kule? Wapi? Kutembelea mbuga za wanyama. Sio alienda mbuga gani ya huko Morogoro, ile Mikumi. Ehe. Sasa yeye wakati alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo ameenda, utampeleka mtoto basi, wanaenda shule hiyo, wanaenda kuna nini huko, umpeleke. Kwa hiyo mimi nikampeleka. Saa 4 gari liko pale, limeshawashwa, linafanya dididi, dididi, linafanya idle, liko hapo. Dididi, dididi. Watoto wanaingia zamu kwa zamu, wanatajwa majina, wanaingia. Akaja Ruthi Emmanuel akaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimeshaona mtoto ameshaingia. Yani laissez-faire ya wanaume, mtoto ameshaingia kwenye gari. Kuna jambo lingine tena, mwalimu wao yuko hapo hapo mlangoni. Haina shida. Wakati huo tulikuwa tunajenga hicho kijengo hapo. Kwa hiyo ni moja kwa moja nikaja huku kuendelea kuangalia tunafanyaje, kusimamia shughuli zinaendelea. Alivyorudi sasa kazini. Baba Ruti. Naam, naam, naam. Hivi ulimpeleka mtoto? Nilimpeleka. Ehe. Alivyoingia alikaa kiti gani? Kwa kweli mimi kiti sikujua kwamba nacho ni cha muhimu. Amekaa kiti gani? Yaani sio kama nawachekesha, nataka tu muelewe. Kuna tofauti ya mwanamume na mwanamke. You see, amekaa kiti gani? Kukaa kiti gani haina umuhimu sana, ila ni feeling ya mama, ni feeling ya mwanamke. Usalama mwanangu utakuwaje? Amekaa kiti gani? Hivi hili gari linavyoenda amekaa wapi? Lakini mwanamume anaona kuli walimu wapo, gari zuri, wameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati linaondoka ulikuwepo? Kwa kweli sikuwepo. Nilikuwa nimeshakwenda kanisani kusimamia ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yeye alitaka niwepo, nitoe mpaka maelezo gari linaondoka saa ngapi. Huyo ni mwanamke. Hata wakati mwingine nikiwa nimesafiri nikirudi, ninaulizwa, ehe, ulivyofika ikawaje? Ehe, ehe. Nikisema tu nimeenda nimerudi, Mungu mwema, hayo maelezo hayatoshi. Huyo ndio mwanamke. Punga mkono wako. Na sababu ni kwa sababu anaendeshwa na hisia, ana feel kwamba umemheshimu, umemthamini, Kwa kumwelezea details A, B, C, D, hata uliyekutana naye alikuwa amevaa nguo ya rangi gani, alikuwa amesuka msuko gani. Mambo hayo anayajua mwanamke, mwanamume hawezi. Punga mkono, umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hata wakirudi nyumbani wakiulizwa mchungaji alikuwa amevaa nguo gani, wanaweza hata wasijue, ila wanawake wanajua. Hata shati lake lilikuwa na madoa, wanajua. Unaelewana wana wa Mungu? Sasa kesho tutaendelea. Sijajua kama nitamaliza somo langu. Kesho nitakuwa nazungumza swala la upendo katika masuala ya ndoa, na baadaye nitaelezea asiye na mke, asiye na mume anafanyaje kupata mume, na kwa nini maandiko yanakataza usiolewe na asiyeamini. Kwa sababu sisi tunadhani kuoana ni ili tu nipate mahali pa kufanya mambo yangu ya ngono. Nimekuambia ndoa ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa yako, unapooa ama kuolewa, unaoanisha miungu. Kama hiyo miungu sio miungu inayofanana, unaleta vita ya miungu. Ndio maana watu wengine toka wameolewa maisha yao mateso, toka wameoa maisha yao ni mateso, kwa sababu wameunganisha familia mbili zenye miungu tofauti. Tomorrow I will speak about that. Nitafundisha kesho unapotaka kuoa unafanyaje. Sasa wewe mwenye watoto, haya nayo yazungumza utawasaidia watoto. Wengine wako hapa wanakufuata ushauri, utakuwa unaelewa cha kuwashauri. Unga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umeshaenda, nataka niishie hapo, lakini siku ya mwisho tutapata muda wa kuombeana, na kama tutaona masomo yetu hayajaisha, tutakubaliana kuwa na wiki nyingine tena.